Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu tena mpenzi msikilizaji wa One Touch TV, ikiwa ni mwaka mwingine tena ambao umeingia na mbwembwe kabisa na mashindano makubwa kabisa ambayo yanaendelea hapa visiwani Zanzibar, nikizungumzia Mapinduzi Cup. Jana tulishuhudia utambulisho wa mchezaji wa zamani wa Simba na raia wa Ghana huko, nadhani tunamfahamu sana Okrah Magic. Okrah Magic bwana, haina haja kumuongelea sana kwa mpira wake, majeruhi tu ndio alomfanya kuondoka Simba, na wana Simba wakashangaa kweli kweli kwa nini yule kijana ameweza kuondoka. Sasa leo Simba hawajaweza kukubali, wameweza kumtambulisha kijana Saleh Baraka kutoka kule kule, kutoka huku huku visiwani Zanzibar, nikizungumzia JKU ambao ndo wameweza kumuuza, na unajua JKU aliweza kutoka Faisal Salum ambaye alikuwa na kiwasha kweli kweli. Kwa hiyo nao wameamua kuingia kwa Wazanzibari kwa sajili, lakini hofu yao kubwa sana ilikuwa kwamba wachezaji wengi sana wanaochukuliwa na klabu ya Simba kwenda kuchezea Simba wanakuwa wanaua viwango vya Wazanzibari, sijui wanakuwa na mpango gani na huu hapa. Kwa hiyo watu wanakuwa na mashaka kweli kweli, kwa nini wanashindwa kulitekeleza hili swala kwa wakati maalum na wachezaji wao kuonyesha vipaji vyao, wanacheza mashindano mamoja tu, aidha Mapinduzi Cup, hata hayo mashindano yenyewe ya Azam Federation, hata ligi wanashindwa kuwaona wachezaji wao. Kwa hiyo Wazanzibari wameweza kudauti kwa swala zima la Simba kutokuchezesha wachezaji wao wanaonunuliwa kutokea timu zao za Zanzibari. Na Wazanzibari wengi waliweza kulizungumza ili hapa swala. Leo tuliweza kupiga nao story, wakasema lazima tutoe komenti zao hapa ili mradi waweze kusema. Huyu hapa anaitwa Abdalla Ahmed anasema kwamba changamoto ya Simba wanachezesha kikosi kimoja, ndio maana kila siku wanashindwa kupata mafanikio, na kwa mtindo wao wanavyoendelea hivi hawawezi kuchukua kombe lingine lolote. Watabakia na hilo kombe hilo hilo hata awe na mchezaji mzuri kiasi gani. Huyu ni Abdul Hamid. Lakini tukija kwa Abdalla anatuambia kwamba Simba inabidi ibadilike na mfumo wake. Wasitegemee wachezaji kadhaa ndo wanaweza kuifikisha timu vizuri, lazima wabadilike. Hizo ni komenti za wadau hapa Zanzibar wakiweza kuzungumzia swala zima la wachezaji wao kwa kuto kucheza, kupatiwa nafasi katika klabu ya Simba wanaposajiliwa, ikiwemo huyu mchezaji ambaye alikuwa anawika sana wa JKU anaitwa Saleh Baraka. Je, ataweza kupatiwa nafasi kucheza katika klabu hii ya Simba na kukiwasha kweli kweli? Macho yetu tuone. Mimi nimeweza nikushirikishe ile hapa jambo ili tuweze kufika vizuri zaidi. Mwana One Touch, usisahau kuacha komenti yako hapo. Na je, kitu ambacho kimezungumziwa na Wazanzibari, kitu ambacho nimekizungumzia, ukidrop comment yako hapo itakuwa vizuri zaidi. Usisahau kusubscribe.